Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ni kweli mchezo mwenye tumecheza katika raundi ya kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu kwetu, mzuri pia, lakini tunaamini kama kesho itakuwa mchezo tofauti. Mazingira ni tofauti. Tumeshapita mechi karibuni 15 katika hiyo michezo miwili. Sasa tunaamini kama tumeimprove kwa vitu vingi sana. Utakuwa pia ni mchezo ukiacha jina la Yanga na Azam, kuangalia, tunaangalia penye tunashimama kwenye table. Leo tuna difference ya pointi 7. Tunaamini kama tukipata matokeo mazuri tutatengeneza gap yenye itakuwa nzuri kwetu. Hicho ndio kitu kikubwa cha kufikiria kwa kesho, na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa kusema tutakuwa na performance nzuri kwenye mechi ya kesho. Asante. Juzi jana tumefanya mazoezi. Kesho tunaamini kama wachezaji wenye watatumika ni wachezaji wenye wako vizuri na wenye wamefanya mazoezi vizuri. Ni kweli anaweza kutumika, amefanya mazoezi katika hizi siku mbili za nyuma, na tunaamini kama ni mchezaji mwenye anaweza akakupa kitu different. Na tutaangalia, lakini iko available kwa timu. Kitu kizuri ni wachezaji wanajua kazi ya kufanya kesho. Tunajua kitu chenye kimetokea kwenye mechi ya kwanza. Tunajua Azam wanatumia sana wingers za speed, midfield ya kwao iko physical, technical wako nao vizuri. Lakini kuna wengine maeneo na yao hawako vizuri. Mechi ya kwanza tumefungwa goli mbili za set pieces, free corner moja, free kick ingine. Hiyo yote tumejiandaa vizuri kwa hivyo vitu vyote. Lakini kitu kikubwa ni tunaamini quality ya kwetu ni nzuri na ni kubwa. Na tunaamini wachezaji wetu wameshagacheza mechi za pressure kubwa kuliko hiyo ya kesho. Ni kweli itakuwa ni mechi ya pressure kubwa, lakini tunaamini kama tuna kikosi chenye kinaweza kuhandle hiyo pressure ya kesho na wakatoa performance nzuri katika hiyo mechi.
Mwalimu, nakutana na timu ambayo ina wastani mkubwa.
Statistics zinaweza zikatumika kwenye long run, lakini kwenye mechi husika tunaamini kama mipango yetu ya kuattack na kujilinda ndio itatupa mafanikio katika mechi ya kesho. Na pia kitu kikubwa tunapaswa kuzingatia sisi as klabu ya Young Africans ni kutafuta matokeo juu tutengeneze ile gap yenye tunaamini kama inaweza kuwa kubwa kurudisha. Hicho ndio kitu chenye tunapaswa kufikiri, na pia ni gap yenye maybe unaweza juu kesho tunacheza na naweza sema kama mtu mwenye mna challenge naye kwenye kutafuta ile kombe. Sasa ni wakati mzuri wa kumtoa njiani wala wa kumweka mbali yako kidogo.
Sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu Azam kwa sababu tunaamini wana timu nzuri, lakini ukiachana yote sisi pia tuna morali kwa sababu pia timu yetu tunacheza vizuri. Kwa tunachoamini tukipambana tukatoa 100% katika mchezo huu basi tutapata matokeo. Walimu kwa upande wao wamesha clear kile ambacho kimetokea katika mchezo uliopita, na sisi kama defense tushaelewa makosa yetu yalikuwa wapi. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa vizuri na tumejipanga vizuri ili kuweza kufanya yale yasitokee tena. Kama wachezaji tunaamini tuko tayari, tunaamini walimu washatupa mafunzo ambayo ni bora kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tunahitaji kwanza mechi kwa sababu tuna morali nayo na tunahitaji pointi 3.
Kwa tunachoamini tunasubiri tu sana wakati uweze kufika ili kuweza kupambania timu yetu kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tunaelewa kwanza umuhimu wa mchezo kama huo kesho ambao unakuja, kwa sababu tunaamini Azam ni timu ambayo iko chini yetu na inatupa challenge katika kupambania hili kombe. Kwa kikubwa ni lazima tupambane sisi kama wachezaji kupata matokeo ili kuweza kumwacha mbali zaidi na kuweza kujiweka mbali sisi. Kikubwa kila tunapofanya makosa, unajua tunaporudi katika uwanja wa mazoezi, na maana walimu wanaona turekebishe wapi ili kuweza kuwa bora. Kwa hiyo sisi kama defense na timu nzima kwa jumla tunakuwa wote kwa pamoja na kufuata maelekezo ya walimu ambao wametupa ili kuweza kusirudia tena makosa yaliyopita. Kwa hiyo tunachoamini kwamba mafunzo ya walimu wetu huwa tunayasikiliza kwa asilimia 100 na kuyafanyia kazi, na ndio maana tunafanya vizuri katika kila mchezo tukiingia. Kubwa ni kupata pointi 3 na clean sheet iliyokuwa nzuri.
Asante sana. Soon.